Kibenge TV. Karibu ndugu mtazamaji wa KTV ama Kibenge TV, tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira. Leo hii tumekuja kutembelea hospitali kuu ya Generale ambapo tumekuja kumtoa mama yule aliyejifungua watoto watatu. Leo hii ndio tunakuja kumtoa. Karibu, naendelea kuungana nasi. Waliofanya msaada huu leo ni Pastere Robinir Kajunga Kamyo, Mwalimu Elfazi Patrick K, huku akiwa na mzigo wa kina mama kutoka Dallas, Texas, chini ya uongozi wa Mama Asha aka Mama wa Nguvu. Au amejitolea na amefanya kazi kubwa sana kuwatoa mama huyu ambaye alikuwa ameshabanwa hapa na sasa hivi amejifungua watoto watatu na alikuwa amekosa msaada wa kumtoa hapa hospitali. Leo hii tunaenda kumtoa ili mradi uone kazi kubwa ambayo watu wamejitolea na watu wenye sifa zao wameona kuwa au mama ameshateseka sana hapa hospitali. Endelea kuungana nasi maana ndo tunaenda kumtoa. Karibu twende crew. Ni Kibenge TV. Kama tulivyowaambia, sasa hivi tunaenda katika harakati ambazo watu wataenda kulipia pesa ambazo ni za kumtoa yule mama ambaye amejifungua watoto watatu. Samani dada, samani. Tunaona uko fast fast na uko haraka katika harakati za kulipa.
Kama unavyojua kuwa kuna watu ambao wamejisaidia kutoa msaada wao kwa sababu ya kumlipia yule mama ambaye amejifungua watoto watatu mapacha, na ndio nimekuja humu ndani ili kumfanyia mbio mbio ili atoke.
Ni kitu gani ambacho kilikuwa ni kigumu mpaka mkaona kuwa huu muda ndio mnastahili?
Kitu kigumu ambacho kilikuwa kwa sababu tulisumbuliwa sana na waganga, lakini Mungu amesaidia, tumeongea sawa na vyote vimeisha. Kwa hiyo kaka, samahani.
Jamani, kama unavyosikia mtazamaji wetu wa Kibenge TV, harakati sasa hivi zimeshaanza kuiva na yule mwanadada ameshajitolea kwenda kufanya hiyo harakati ambayo ni ya kutoa pesa na kulipa katika hospitali kuu hii ya Mlongo. Ikumbukwe kwa mwanzo walikataga tusiingie ndani, lakini leo lazima tutaenda, na kwa sababu umetuamini, wameona hii ndio TV pekee ambayo ukituma msaada lazima ufike mahali ambapo unastahili ambao umetumwa, na leo wameturuhusu twende tushuhudie ambapo jinsi gani harakati zitakavyoendelea za kupana hela na kufanya mambo mengine. Karibu, endelea kuwa nasi, tuendelee twende kwa tushuhudie mpango mzima wa kupokea. Ni Kibenge TV. Kaka, tunaona hesabu hela bwana. Tuambie.
So unajua mwanangu, tunafanya kazi ambayo Mungu alitutuma tufanye, kujitolea kufanya kusaidia watu ambao hawajiwezi. Na hii tunajifanya kujitolea, sio kama tunafanya kwa uwezo wetu. Kuna watu ambao wana support kupitia TV yetu ambayo sasa hivi watu wanaitazama.
Ni ugumu gani ambao uliupata mpaka kufikia kupata pesa na kuja kutoa hivyo? Maana vijana wengi wanaweza kupata hivyo pesa na wakaenda katika mishe zao.
Ugumu ni mkubwa bro. Kwanza kununua MB, muda wetu kufanya kipindi, kushare link, kukaa mtu na unamhusisha amsaidie mwingine mtu, lakini pia kufika kwa hospitali inabidi process ndefu, unaona na huyu, unaona na huyu, unaona na huyu, vitu vingi bro. Kutoka ofisi kwa Kasenga kufika hapa nauli, muda wetu pia kwa edit interview ambayo tumeposti, vitu vingi bro. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa kujitolea, bali tusaidie watu wengine ambao hawajiwezi.
Ukiangalia ni darasa la 325, kwa nini hakuchukua muda wako kwenda kupoteza muda club?
Si wakati mwanangu. Sisi unajua ukichukua kitu ambacho sio cha kwako unakuwa unakosea na Mungu mwenyewe anakulaani. Kwa hiyo sisi tunafaa mtu akituma pesa anafika vile vile. Hamna zao pesa zinafika tunachukua na vile. Uwezo upo lakini sababu tuko mbali. Watu tunachukua tukafahamu mambo tunajisikia, lakini haiwezekani. Sisi Mungu ametutuma sisi tusaidie watu ambao hawajiwezi. Kwa hiyo sisi tuko hapa tu kuwafikisha habari watu ambao wako nje, wasaidie watu huko.
Okay, tunashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo unaendelea kujitolea. Unasemaje?
Ishirini 325. Combien?
Inenea tutakurudishia.
Oh, wanabaki kama unavyoshuhudia sasa hivi ndo harakati zipo hapa zinaendelea, wanaendelea kutoa pesa kama unavyoona nembo iko hapa tayari na watu wameenea hapa, na huyu unayemwona hapa ndo mkurugenzi anasimamia hii operation leo kwa kufanya hii kazi, na sio mara yake ya kwanza au mara yake ya mwisho, anaendelea kufanya hivi mara kwa mara kusaidia watu na kujitolea. Waliofanya huu mchakato si mwingine basi ni Pastor Robinir Kajunga Kamyo, huyo ndo amesaidia hapa wakishirikiana na mwalimu Elfazi Patrick, huku pakiwa na mama mwingine ambaye ni mzigo kutoka kwa kina mama kutoka Dallas, Texas nchini Dallas, Texas ya uongozi wa Mama Asha, ikiwa chini ya uongozi wa Mama Asha. Maana hii ni mzigo ambao ni grupu ya kina mama ambao wamejiunga wakachangiza changiza wakafanya wakapata hela ndogo ambao wanaishi Dallas hapo Texas, chini ya uongozi ya Mama Asha aka Mama wa Nguvu, au amejitolea kufanya hii kazi leo kusapoti akishirikiana na mapasta wawili pamoja na mwalimu, wamefanya hiyo issue ili mradi hawa watu watoke hapa hospitali. Na hii sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana kujitolea, na kweli ukiangalia TV yenyewe imeshajitolea na imefika eneo lenyewe.
Baba ongea sana, watu wanataka kusikia huko mwanangu.
Oh.
Wanataka kusikia. Wana ongea na
Mama, unaweza ukatuambia hii harakati ambayo imefanyika hivi na mama kujitolea kufanya hii kazi bila hata matatizo yoyote na kujali watu wako nyumbani, unaweza kuambia kitu gani?
Kwanza ninashukuru kuona hii kampuni inatusaidia wenyewe wasiojiweza humo hospitali. Mwenyezi Mungu awabariki, awalipe kila laheri. Kazi zao za wanazozifanya zifanyikishi, kwa kuwa hao watu walikaa muda mrefu hawana wa kuwasaidia, lakini Mungu aliwatuma. Hii ni Mungu ndio aliwatuma ili wakuje kuwasaidia, na nimepokea $325, yaani 325.
Okay.
Asante.
Kwa wale ambao wako
lakini mama sio kampuni. Ni watu wenyewe wajitolea
watu walijitolea
Basi watu walijitolea tu, sio kampuni wanasema kama ni watu walijitolea, wazamini kwa.
watu ndio palikuwa ni kuna grupu la wakina mama ambao wanaishi Dallas, Texas, na wakisimamiwa na Mama Hasha aka Mama wa Nguvu, huku pakiwa ni Pastor Robinir Kajunga Kamyo, Mwalimu Elfazi Patrick, nao ndio wamefanya hiyo kazi.
Asante. Mwenyezi Mungu atawalipa.
Ndio.
Na Mwenyezi Mungu awazidishie. Shukrani, wasiachie hapo, na kuna wengine wapo. Mwenyezi Mungu awasaidie tena warudie tena kufanya ingine kazi.
Ndio, tunashukuru sana.
Asante. Amin.
Tunashukuru. Kama mnavyotoka kumsikia
Sio kuishia tu kwa ambao kwa hapo. Watu ambao kuna mtu ambaye sana tusaidia sana, pastor nani, mzee mjomba wetu nani, Maurice Kapiga.
Maurice Kapiga.
Kwa sababu anasupport vitu vingi kwetu. Kupitia yeye ndio wao tumewajua na mpaka msaada ukafika. Wanataka tumshukuru sana. Mzee au mjomba nani Maurice Kapiga, tunashukuru sana kwa kujitolea kupambana na sisi ndio kusaidia watu ambao wako kwa Afrika. Sio bila wewe zaidi kama tufike hapa. Kwa tunashukuru sana na Mungu akubariki na lakini pia na ambao walitoa pesa hapa nao pia Mungu awabariki sana.
Ndio. Okay, basi tunaweza kutupatia mambo mengi.
Jenerali ya Uvira.
Sio general hapo chini.
Ndio, hapa unasema?
Eti hapa ni kuna tuseme hospitali nasema.
Wagonjwa wapo kwenye hospitali kuu ya Uvira, Hopital General de Reference d'Uvira.
Ndio. Ndio. Kama unavyoshuhudia hapa hapo tupo ni hospitali kuu ya Uvira, Hopital General de Reference d'Uvira, ambapo ndo wagonjwa wapo, na sio hawa tu ambao wamesaidiwa leo, wagonjwa ni wengi na wote wanaomba msaada. Ni Kibenge TV. Mtazamaji wetu wa Kibenge TV, sasa hivi tumemaliza harakati za kulipa pesa, tunaenda kumuona mgonjwa mwenyewe ili mradi turudi nyumbani. Ndio, jambo.
Jambo baba yangu. Niko nakwambia hivi. Na mimi niko na mgonjwa humu, nishakawia sana, nishamaliza miezi 3 niko humu. Nakosa franga za kumalizia. Kama mtanisaidia na mie babangu mnitoshe humu.
Kiongozi, kama unavyosikia hoja la mama, wewe una nini la kuzungumza kuhusiana na hili swala?
Nadhani kuna pesa ndogo ambayo imebaki eh. Basi tufanye tumsaidie na atoke basi. Unaona aje baba?
Mama, kama unavyosikia kiongozi mwenyewe anatoka kuzungumza kwa kulikuwa kumebaki pesa ndogo kwa ajili ya kumtoa yule mama, lakini hizo pesa ndogo event atakupatia na wewe pia atalipa hapa hospitali mradi na wewe utoke.
Asante baba yangu, nasema asante sana. Jinsi mlinisaidia, Mungu ambariki.
Ndio. Waliofanya mchakato mpaka leo tufikie hapa si mwingine Mheshimiwa Maurice Kapiga ambaye yeye ndo amefanya sensibilisation kwa nje na wakishirikiana na grupu la wamama ambao wako Texas hapo Dallas chini ya uongozi wa Mama Hasha aka Mama wa Nguvu pamoja na Pastor Robinir Kaijunga Kamnyo pamoja na Mwalimu Elfazi Patrick. Hao wamejitolea, na sio hao tu, ni wengi sana ambao wameungana hivyo ili mradi wafanye hiyo kazi. Na basi unaweza ukawaambia neno moja tu ambalo hao wamejitolea kufanya hiyo kazi kuwatoa nyinyi wa mama ambao mnashindwa kutoka hospitali. Unaweza ukawaambia kitu gani?
Mungu awabariki. Mungu awabariki na wasaidie wengine wenye hawajiwezi.
Ndio.
Asante sana.
Okay. Basi tunaweza tukaingia mara moja ili tuende tufanye hiyo harakati.
Jamani, tushamaliza.
Unapoteza wangu.
Mpatie hiyo.
Tumalize.
Pepa ni nyingi sana ni kiongozi. Tunaona hapa makaratasi. Doctor, unaweza kutuambia karatasi mbona ni nyingi sana hapa?
Ndiyo, na njoo gisi pesa nazo zilikuwa za kutosha, kama vitu vinatembea vizuri, na nawaza mgonjwa huyu anaweza toka, kwani wamemaliza Kulipa pesa hiyo.
Ndio. Ndio.
Asante.
Ndio, kuna mwingine hapa ambaye tutafanya harakati za kumtoa. Ni kitu gani ambacho unaweza kaongea kuhusu hii TV ambayo inajitolea, hata unaweza kuwa umetumiwa pesa zikabaki ndogo, wanazidi kusaidia watu wengine. Wewe ni kitu gani ambacho unaweza kutuambia sasa?
Ndio, tunashukuru sana wandugu hawa, kazi wako wanafanya ni kazi nzuri sana, kwani kuko watu wengi wanasumbuka humu, wanakosa hata pesa ndogo za kulipa, lakini kupitia ya wandugu wanakuja na wanawasaidia na wanafika mkiwango kwa kutoka kwenye hospitali, wanakuwatoa kwenye hospitali. Ni jambo nzuri sana zaidi kweli, tunawapongeza sana, waendelee na Mungu azidi kuwazidishia, kwani kazi wako wanafanya ni kazi kubwa na wasichoke. Asante.
Ndio. Dada, ndugu mtangazaji, ni kitu gani ambacho unaweza kaongeza juu ya hapo?
Mi nafurahi sana kivyangu, kama mimi mwanamke nashukuru sana kwa watu ambao wanajitolea kuwasaidia wanawake ambao wako ndani, ila wasichoke, sio wanawake tu ndo ambao wanateseka, wapo hata wanaume wapo ndani wanateseka. Na nashukuru pia kama ni papa pasta ambao wamejisaidia kuwasaidia tena pia wamama wasichoke, hata na wanaume wenzao nao wako ndani wanateseka. Unajua
Mbona watushukuru sisi ambao tunajitolea kufikisha mzigo?
na naipenda kundi zima ya Kibenge TV maana inajitolea sana.
Nimeshakwambia pesa zilibaki, lakini sisi ni Wakristo bro. Pesa tungechukua tungekula, lakini hakuna muda. Kuna muda ambao anateseka yupo pale huyo mama, bado tumsaidie atoke bro.
Lakini unajua kuna watu roho zinauma.
Unajua nini? Sikia nikwambie, kwanza mimi nampongeza sana kameramani wangu maana anatusaidia sana ili tuonekane zaidi.
Inauma wewe. Atoke.
Ni Kibenge TV. Mama mwingine kama unavyoona pesa ambazo mlizozituma waheshimiwa, hazikutoa tu mtu mmoja, zimetoa watu wawili, na huyu ambaye tuko naye hapa ndo mtu wa pili sasa hivi. Na basi atajieleza mwenyewe ama mengi zaidi, endelea kuungana nasi ushuhudie issue mwanzo mwisho mpaka jinsi atakavyotoka na jinsi atakavyokwenda kule kwenda kuchukua mizigo yake na kwenda nyumbani. Kiongozi, tunaona tumerudia tena kwa mara nyingine.
Mimi nishaongea mwanangu. Sisi hatuna tamaa pesa. Kazi kwanza. Unajua unasemaga pesa sio kitu. Cha kwanza ni kujuana na watu. Unajua watu ambao wametuma msaada kesho tunaweza kupiga simu na shida hiki na hiki na hiki wakatusaidia. Lakini wakisikia pesa yetu tumekula, basi mahusiano ikatikia hapo na TV na kazi yote. Tunaona ni bora kuliko kula hiyo pesa ambayo imebaki. Bora tumtoe mama ambaye yuko hapo atoke naye.
Ndio.
Kwa sababu naye ametulia sana, sasa umeona tukienda kwa turudilia. Nadhani hii moyo ambayo niko nao niseme ni moyo ambao umetoka juu kwa mbingu. Lakini pia namshukuru kwanza Maurice Kapiga, maana ni mtu ambaye kwanza ni mshauri kwangu. Tukituma link ana share, anatafuta watu ambao watasaidia, anahusisha watu, lakini pia watu ambao walitoa msaada wa mama ambao wa Texas kama wapi, na Kiingereza hiki.
Okay.
Sasa faktiri hakuna mama. Jina sasa tunamuona. Ataiti fishe huyo.
Ili hai.
Au mshamsamee tuondoke bwana.
Anga baba mashika kama ningali humu Mungu wangu.
Sasa tunatoroka.
Katoroka kesho tena nikigonjwa ndakuya wapi?
Unaona safari. Umeona? Mama ashalipa kwa msamehe.
Siyalipa.
Jina yake nani pale?
Asifiwe.
Ushaangalia maizo.
Asifiwe maombi.
Ameshatoka kwanza. Sasa unatoa pia na sasa. Kwa msaada amefika vizuri sana. Hakuna. Kwa hiyo tunaondoka.
Ni Kibenge TV. TV sasa hivi ndo mama ambaye tulikuja kuchukua mwingine tena, ule ambaye tulikwambia kuwa atatoka kwa mara ya pili, ndo tumeshafanya harakati zote za kulipa. Kinachobaki hapa ni kufunga mizigo yake na kwenda nyumbani. Mama, unajisikiaje kwenda nyumbani?
Ni raha baba yangu, nafurahi sana.
Kule nyumbani kuna watoto wako wangapi?
Waine.
Watoto wanne. Ndio, wa garso wangapi na fio wangapi?
Garso moya na wafie watatu.
Wanaishi na nani nyumbani kule?
Hakuna. Ni bajirani tu ndo bako na bachunga.
Baba yao
Baba yabo haiko.
alienda wapi?
Ako safari.
Oh. Basi ungeanza kufunga basi twende, au unasemaje Hamida Abdalla?
Ungefunga vitu vyake tuondoke.
Haya basi, anza kufunga funga. Ataona mama, we mtoto we leo unaenda kuonana familia. Mtoto anaenda kuonana familia.
Analia kwa sababu anajikuta anatenda nyumbani kwao.
Lazima kama ni kilio cha furaha basi tasema kuna watu wanalia.
Unajua nini bwana? Mungu asaidie sana hawa watu. Maana wanasaidia watu ambao wanasumbuka sana hapa kwetu.
Ndio, kutokana na kwanza cha kwanza tuzidi kumshukuru mzee Kapiga ambaye anafanya kila siku kututafutia watu ili mradi kusaidia watu ambao wanazidi kuhangaika huku kwetu haswa.
Na natakiwa kuombewa.
Ndio.
Maana unajua kutoa ni moyo.
Kutoa ni moyo.
Ndio, kutoa ni moyo sana.
Ndio.
Najua mko wengi sana wagonjwa humu wanalia. Hata kama tumekutana na huyu, lakini kuna wengi ambao wako ndani ambao wanalia sijui $25, sijui $6, sijui yani mabei tofauti tofauti tu, mapesa mdogo mdogo tu kunikalisha mtu.
Mama, tunaweza tukaenda mara moja. Basi.
Tunakusaidia nini?
Oh, sawa.
Kuko bademobe wengine ni bamingi.
Ukiangalia ni wengi.
Sie wote hapa tuko bademobe.
Lakini lazima tu tunatoa moja moja, haitakuwa tunafanya wote.
Ndio ya kwa mubaya.
Ndio.
Bademobe tuko ba mingi sana hapa.
Okay. Usijali kuhusu hilo. Twende basi mama. Mbona hujavaa nguo? Atapanda bajaji, utapanda atabajajika. Vaa nguo. Sawa. Kweli kweli hii ni kazi kubwa.
Mama, vaa nguo mama. Mume anakusubiri nyumbani. Jitahidi mama.
Okay.
Lakini umeenda vibaya jameni.
Sasa
Au kusugua vitu vya kazi jameni.
sasa mama, unaweza ukatuambia hichi kitu ambacho kimefanyika leo wewe kukutoa hospitali, unaweza ukazungumza kitu gani, neno lako kama la mwisho?
Neno langu la mwisho juu mlinitoa hospitali. Mungu awabariki tu sana kabisa, na bariki hao wamama wenye fanya hii mchango. Mungu awasaidie, awazidishie kabisa.
Ndio.
Na mwe wenye mlikia mnatuangalia, Mungu awabariki na msaidie wengine wenye hawajiwezi.
Ndio.
Mungu awabariki kabisa, msiachilie, muendelee na hii nani yenye mko nayo.
Ndio, sisi hatutatoenda hadi mbali sana. Wewe kama unaweza ukafanya harakati zako zingine za kupanda, maana tunaenda mara moja kwenda kumtoa yule mama mwingine ambaye tufanya tuwe hapa leo.
Mie hivi nataka panda bajaja sasa niende kunyumba.
Ndio.
Mungu awasaidie sana kabisa, wabariki.
Ndio. Haya.
Sikukuwa nawazia kama ndatoka humu, lakini mnafanya mambo makuu sana ukia nitosha humu.
Ndio. Ndio.
Mungu awasaidie. Mie hivi napanda bajaja niende kunyumba.
Ndio. Mtazamaji wetu wa KTV ama Kibenge TV, tumeshatoka na mama direct. Hivi kinachosalia hapa si tupande hivi mara moja tu tuone ule mama mwingine ambaye alitufanya sisi tuwe hapa leo. Hamid Abdalla, tunaweza tukaenda mara moja. Ya mama, safari njema. Aya. Ni Kibenge TV. TV sasa hivi tunaenda kumshuhudia mama ama kwenda kumchukua kumpeleka nyumbani kwake, na itakuwa ni kitu kikubwa sana. Au unasemaje bwana?
Mimi najisikia tu niko sawa, maana bili yote hii hapa niko nayo, tunaenda kumpatia mwenye nayo ili apate gisi ata.
Ndio. Aya mama, tayari tumeshafanya harakati zote kama ulivyoshuhudia, kama ulivyoambiwa kwa tutaenda kufanya harakati zote kule mwanzo, na tumeshafanya na tumeshamaliza. Kinachobaki tu hapa ni wewe kukabidhi mzigo wako. Labda una neno lako ambalo unaweza kuwaambia hawa ambao wamefanya hichi kitu, ambaye ni Pastor Robiniri Kajunga Kamyo, pamoja na mwalimu Elfazi Patrick wakishirikiana na kundi la wakina mama ambao wanaishi Dallas, Texas, chini ya uongozi wa Mama Asha aka Mama wa Nguvu. Unaweza kuwaambia kitu gani hawa ambao wamejitolea kufanya huu msaada?
Ninasema asante sana na Mungu aendelee kuwabariki na waendelee kufanya haya misaada kwa watu wote.
Ndio.
Mungu aendelee kuwabariki na kuongeza kabisa ile mifuko isikaukake. Bazazi yangu bale wanakuwa wazazi kabisa, maana na basinisahau maana baendelee tu kunikumbuka tu.
Ndio.
Na bakumbuke watoto yao watatu, banakuwa bajugu yao batatu, baendelee kubakumbuka siku zote za maisha yao, kumaombi, kila kitu wawakumbuke tu. Na wakati sina kuona telefoni akawambi sana banaanza ikala kutembea, nitakuwa basukumia mafoto ya bukuli.
Okay.
Jua baone
Ndio. Nataka sasa tu ni Kibenge TV.
Mtazamaji wetu wa KTV, kama unavyoshuhudia sasa hivi tuko direct, tunatoka mara moja na mama tunampeleka nyumbani kama unavyoshuhudia jinsi mambo yalivyo. Okay. Ni hatari. Basi mama, basi unangesogea kidogo tuzungumze machache. Jambo kwanza.
Jambo sana.
Kwa wale wasiokujua labda majina.
Ni Marguerite.
Ndio. Wewe ndo mama wa dada hapa ama aje?
Mimi ni mama ndio ni mama, lakini ni msaidizi wake, lakini tuko province moya, ndio niliona nimsaidie, niko mama yake tu.
Ndio. Ndio. Kutokana na jinsi hali ilivyo kuzaa watoto watatu, ni ugumu gani ambao mliupitia sana nyinyi kama wazazi?
Magumu sana.
Ndio.
Naona kwenye watoto tatu wanaanza toka kushida.
Ndio.
Mmoja alizaliwa mgari, mwingine alizaliwa hospitali na mwingine akakia na cesarean.
Ndio. Ndio.
Ndio lemletea madhara ya kupasuliwa na hivi iko na kidonda kia operation pale kwenye
Ndio. Kwa ambao wamefanya huu msaada ambao mzee Kapiga mwenyewe alisimama na kusema kuwa akasensibilize watu. Kuna wamama ambao kundi la wamama ambalo linaishi Texas hapo Dallas, ambao wamejitolea kufanya hii kazi. Ni kitu gani ambacho unaweza ukawaambia wewe kama mama?
Nashukuru sana kwa ile ulizo.
Ndio.
Naweza kuambia wamama waendelee na kazi hii, ni kazi Mungu anawapatia, waendelee kusaidia wengine sawa sisi na sawa huu dada, waendelee na mfuko wao sipunguke, Mungu aendelee kujaza tele na tele, sababu isingekuwa wa mama na hao wa ndugu, huu mtoto hangitoka mwe hospitali.
Ndio.
Ni faktiri mingi sana kwa ajili kwa kufatana na maisha yake. Ndio maana nabambia aksanti sana sana, na Mungu awabariki sana na waendelee hivyo.
Labda hii kufanya hii kazi kumtoa hapa nyumbani, wewe unajisikiaje?
Leo nasikia furaha sana, ni raha, ni raha, ni raha sana kwenda nyumbani, ni raha. Kuikala hospitali ni magumu, magonjwa inaweza fika itakamata magonjwa isiyo kuwa yako inakia kukubana huko hospitali. Na hivi mimi nasikia raha sana kuondoa huyu binti mwe kifungo. Hii ni kifungo sana.
Labda kuna watoto ambao aliwaacha nyumbani, wako katika hali gani, wanaishije?
Wanaishi vibaya, wanaishi kwa jirani, chakula hawana, wanakuya hapa, tukipata kidogo wanakula nao tunachangia. Maisha nguvu sana, ni magumu.
Ndio.
Ndiyo.
Pole sana kwa hii janga ambalo limewakuta.
Asante sana.
Ndio. Dada, na wewe labda neno lako la mwisho kwa ambao wamefanya hii kazi leo.
Kwanza hapo hapa mimi niko pale tu nibaone tu hapa. Nibaone hivi nikwe nabo fasi moe. Juu furaha niko nayo maki sijui niko hata kuruka tu hapa na furaha. Nashukuru maana mimi naona mimi nakuwa na bazazi, maana bangu bazazi bangu. Mimi nishasema hapa hivi sina tu telefoni kwa mimi kutambala kusimama vyote nitakuwa basukumia kule. Babaone hao watoto yao baba. Mungu awabariki na kazi ya Mungu baendeleshe tu, baendelee kunyombea usiku na mchana. Basikose kunyombea.
Ndio. Sasa nyumbani kuna watoto wangapi nyumbani? Yaani kuchanga na hao ndio wanakuwa sita.
Watatu, watoto watatu. Ndio.
Ndio. Mtazamaji wetu wa Kibenge TV, kama unavyoshuhudia sasa hivi crew nzima inaenda kuwatoa na tunaenda kuwapeleka ili mradi wapande bajaji, wabajajike sasa hivi, au unasemaje wewe?
Bajaji yaani nakwambia ni hatari. Unajua tena wameshafanya msaada mrefu sana unajua.
Ndio.
Na isitoshe umeongelesha sana mdo umeenda mama watu ndio hivyo tena hajiwezi. So umeshaona kwa unataka kukosea kidogo eh.
Siwezi nikakosea kwa sababu hiyo ni kawaida. Mtazamaji wetu wa KTV, hii ni Kibenge TV. Endelea kuungana nasi mara kwa mara na ukumbuke kuwa hii ni TV pekee ambayo ukituma msaada wako lazima tuufikishe kama jinsi ipaswavyo. Hii ni Kibenge TV, jina langu mimi ni Asmani Rosha, tulikuwa na mwenzangu.
Amida Kabange.
Okay, asante na karibu kwenye vipindi vijayo. Ni Kibenge TV.